Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Islam, katika Uislamu umetufundisha mambo mengi, umetufundisha ustaarabu, umetufundisha jinsi gani ya kuishi na umetufundisha taratibu za kimaisha. Lakini vile vile Uislamu umetufundisha nini tufanye pale ambapo tunakutwa ni mambo makubwa sana katika jamii yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba tutakapoliona ovu tuliondoshe ima kwa mikono yetu au kwa ulimi wetu au tulichukie jambo hilo, ambayo itakuwa ni udhaifu kabisa wa imani. Bila shaka tumeondosha kwa midomo yetu, lakini bado haijawa suluhisho. Kuchukua mikono yetu tukasema tuliondoshe, tunahofia kuangamiza kizazi chetu katika hili. Sasa lililobakisha kwetu ni kuchukia katika nafsi yetu juu ya jambo hili. Katika kulichukia jambo hili, njia pekee ambayo itakuwa ni suluhu kwetu ni hawa watu kuachana nao, yani kuwatenga kabisa. Na suala hili si geni katika Uislamu, jambo ambalo limetendeka katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na limetendeka pale pote ambapo Waislamu wanaamua kumtenga mtu kwa ajili ya kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tunatoa tahadhari na tunawaambia wale wote ambao wanaona kwamba kufanya hivi ni ovu, tunawahakikishia kwamba hili si ovu, ni jambo lipo katika Uislamu. Kwa hivyo insha Allah tusiwe na hofu katika hili, tuweni kitu kimoja ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupate radhi zake na vile vile vijana wetu wapate kuongoka kwa hili. Naona nisipoteze muda, insha Allah sasa mmenifahamu, nafuata mwenzangu insha Allah naye kutoa ufafanuzi zaidi. Asalamu alaykum.
Kwanza naomba nieleze kidogo tu tulipoanzia. Mara tu tulipovamiwa na hiki kikundi cha Shia, basi tuliunda kamati. Kamati ikawaelimisha jamii, kwa sababu jamii wengi walikuwa hawaelewi hasa Shia ni nini. Tukajaribu kutafuta watu tofauti, yani mashehe wakaja hapa wakaelimisha misikitini, wakaelimisha majumbani, na kila mmoja wao sasa tayari anajua Shia ni nini na athari yake ni ipi. Na baada ya hapo ndipo tulipochukua juhudi ya kuandika majina yetu, tukapeleka katika ofisi ya Mufti, tukatoa nakala kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa polisi mkoa, mkuu wa polisi wilaya, mkuu wa wilaya mwenyewe, na tukatoa kwa sheha. Na hatimaye tukatoka tukaenda kwa Mufti kupeleka malalamiko yetu kama mlivyoyasikia. Sasa leo tunakwenda katika stepu nyingine ya tatu. Hii stepu ya tatu ni ngumu, inahitaji uvumilivu, uvumilivu ulio mkubwa. Mimi binafsi yangu inanichoma vibaya, kwa sababu muna watu wangu wa karibu sana, muna watoto wangu, lakini nitafanya nini kama sikuitetea dini ya Kiislamu? Sasa leo tunaomba tusiwe makundi matatu, tuwe makundi mawili. Kundi moja liwe ni Waislamu wote tulioko hapa na wale ambao hawakuwahi kuja hapa. Kundi la pili wawe ni hao Shia. Kundi la tatu lisiwepo na wanafiki. Utakapokuwa mnafiki, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumevisoma hivi somo hivi vote tulivyovisoma na dua tulizoziomba hizi tumezilenga kwa wanafiki, watu ambao mchana ni Suni au ni Muislamu, lakini ikifika usiku yeye ni Shia. Watu ambao pakiwa hapana mapishi kwenye Shia wao ni Waislamu, lakini pakizuka kula wao ni Shia. Tujiepusheni na hao, sawa jamani? Tujiepusheni na kukubali kuchukua vizawadi vidogo vidogo kama pesa, biskuti na mambo mengine. Tujikinaini, hata hiyo shilingi 10,000 ambayo tutakuwa Ramadhani, basi tuisameheni, tusione kwamba ni jambo litatuletea maslahi tukaiacha akhera yetu.
Tena kuliko dunia. Sawa jamani? Sasa niseme hii athari tunaotaka kuisema ni nzito, ni athari ya mgomo. Kama tulivyomsikia Maalim kafafanua Uislamu unavyoeleza kwamba tunapofika pahala tukashindwa kuondosha, basi angalau tuwagomee. Ni wakati wetu sasa jamani kugomea. Sasa mgomo utakuwa hivi, ambao ndio tamko la kamati kwa niaba ya waumini wa Kiislamu hapa Ziwani. Tutawagomea watu wote ambao ni Shia, na hili tunaifanya kwa maelekezo ya Mufti, hatufanyi tu kwa matakwa yetu, kwa sababu kule moja kati ya mambo tulioambiwa ni kuendeleza umoja, mshikamano, na umoja zaidi uliobakia basi ni kushikamana, tukatengeneza mgomo kwa hawa watu wa Shia. Mgomo huu utakwenda kwa mujibu wa Waislamu wanapokwenda. Kuna watu wataathirika ndani ya nyumba yao, kuna watu ataathirika mmoja katika nyumba na mwingine hataathirika. Kuna watu ambao wataathirika kwa biashara zao, na kuna watu ambao wao wataathirika kwa mazoea yao. Na hivi ndivyo ilivyo. Firauna alikuwa ni kafiri mkubwa, lakini mke wake alinusurika kwa hilo. Nabii Luti alikuwa ni mtume, lakini mwanawe aliangamia. Sasa na hilo mkewe, na hilo lazima pia nalo jamani tulifuate. Tutawagomea watu wote ambao ni Shia, tukianza na wale wenye vyombo vya usafiri. Watu wote wenye vyombo vya usafiri tunawaarifu kwamba wasiwakodishe watu ambao ni Shia, lakini hawatakatazwa watakapoona barabarani kuwasimamisha na kuwachukua kama abiria wa kawaida, lakini hawataruhusiwa kukodisha gari zao. Wenye maduka ambao tutawataja watu hawa, tutasusia biashara zao, hatutanunua biashara zao. Watu ambao watatupita kinyume wakaifanya wanafiki, kwa sababu hilo ni jambo ambalo lamtaka moyo na mnatakikana usiwe mnafiki, uwe mtu wa kweli na ustahamili, kwa sababu ni sawa sana mtoto wako kuchomwa na jiba kwenye mguu likatokeza upande wa pili, halafu ukashindwa kulitoa, ukalia, ukasema amoni ya huruma. Huruma yako itakuwa haijasaidia, lazima ulitoe jiba. Kwa hivyo na watu wote ambao watakwenda pale kununua biashara ile, inshallah kisomo hichi na dua zilizoombwa hapa, basi inshallah na yeye zimkumbe kama mnafiki.
Amin.
Na hatumalizie hapo tu, tukimuona mtu huyo naye tutamwita katika kundi hilo hilo la watu ambao tutawataja hapa. Kuna watu ambao wanafanya kazi katika taasisi lakini wanatupiga vita. Hawa inshallah tunawaomba mtupe ridhaa ya yale majina ambayo tumeyaandika, basi tuyatumie kuwataka watu hawa ofisi tuhamishie na wapeleke sehemu nyingine. Tutoke hapa ujumbe mdogo, iende na majina yale, tukaombe tuhamishiwe watu wale, kwa sababu taasisi ni chombo ambacho lazima itabidi tukitumie, na kama kuna mtu ambaye ndani yake tumemgomea, hatutaweza kukitumia na hakitaweza kuleta baraka na hakitaweza kufanya ufanisi mzuri. Jamani, mmekubali kutuidhinisha majina yenu tutumie kwa hivyo. Haya, jambo jingine, wale watu wote ambao watakuwa ni walafi, watu walafi hawa nao pia tutafanya kuwagomea. Tukimkuta mtu tena kwa Shia kwa sababu kunapigwa, basi naye mgomo huu utamchukua. Sawa jamani, tunataka watu wote Mungu itakufika juu yako.
Amin.
Sasa basi, katika kazi inawezekana kwamba kuna watu saa hizi wameshapewa kazi wafanye na kazi zile hazijesha. Wale tutawaruhusu kwa muda wamalize ile kazi, ili usije kafika mahala ikawa na deni ya mtu ambaye si Muislamu. Ni deni mbaya hiyo. Na tutawaruhusu watu wote ambao wanadaiwa katika duka hiyo, basi waende wakalipe deni ile, kwa sababu bila ya kulipa deni utakuwa hujawa sahihi katika Uislamu wako. Sawa jamani? Sasa nasema watu hawa, kama kuna mtu ndani ya nyumba ile ni Shia, ni mtoto, lakini mtoto ana mama, ana baba, ana wajomba zake, basi kama yeye yumo ndani ya nyumba na hao wamo na wamwachia tu, basi nyumba ile nayo nzima tutaigomea. Wazazi wao tutasalimiana tukiwa majiani, lakini hatutakwenda kwao kamwe. Lingine ambalo nataka niseme ni maazimio, ni kwamba kuanzia leo la Shia liwe la Shia na Waislamu wawe na nao katika msiba na katika furaha. Siku yoyote ambayo itazuka faradhi kwa Shia, hatutaki tumuone mtu yoyote ambaye ni Muislamu akenda pale akashiriki kwa njia moja au nyingine. Na siku yoyote ambao watakuwa na shughuli zao za harusi, furaha na mambo mengine, hatutaki tumuone Muislamu kenda pale kwa ajili ya kushirikiana nao. Wakati Shia akiumwa, basi hatutaki tumuone Muislamu kenda pale kumjuilia, kwa sababu kujuilia ni kuleta dua, na wao hawataki dua ya Kiislamu. Tunakwenda kufanya nini? Tutakayeona afanya hivyo na yeye tutamjaza katika kundi hilo. Sasa miongoni mwa watu ambao hapa ndio tunawataja ni watu wa aina tatu. Kwanza ni hao Waislamu, ni hao Mashia wenyewe ambao wanaswali wakionekana wakijidhihirisha. Halafu ni wale wanaoleta kejeli mitaani na maneno maneno. Halafu ni wale ambao hata ukiwaambia kwamba hii si dini, achana nayo, acha kufuata wale kwa kula, basi ikawa yeye hasikii, hao wataingia katika mfuko huo. Sasa katika hili tulipata mtihani kidogo, inshallah naomba niueleze. Katika duka ya Darusi iliyo pale Kigogo Shihiri, ile duka tumeingia katika mgomo, lakini kwa sababu Dr. Farida ni mwenzetu kwa hili, ni mtu muhimu katika jamii, ni mtu anayependa watu, haipendelei Shia pamoja na mtoto wake na wao, na yeye akamleta mtoto wake hapa kuja kuthibitisha kwamba duka ile si ya Mwalimu Darusi, lakini ni yake yeye na mwanawe. Kwa hivyo tukaitoa katika swali la kugomewa, lakini bado kuna mambo mengine ya ndani ya famili haya yatakuwamo. Anapogonjwa mtu ndani ya nyumba ile, huo ni uongozi wa baba, hatutakwenda. Kunapokuwa na shughuli pao, huo ni uongozi wa baba, hatutokwenda. Wanapopatwa ni msiba, huo ni uongozi wa baba, hatutokwenda. Sawa jamani? Sasa katika hili tutamruhusu mtu yoyote ambaye atarudi kwetu, arudi kwa kupitia kamati yenu mlioikubali, aje kwetu atuthibitishie kwamba amekubali, halafu tutamtangaza kwenu kwamba jamani, huyu sasa ni mwenzetu, na inshallah watu hao tutawapokea, hatutakuwa na hitilafu nao. Sawa jamani? Sasa naomba nisome ya majina ya hawa watu.
Haya, sasa tunataja majina. Jina la kwanza ni kiongozi wao mkuu Hafiz Hamadi Yusuf wa Ziwani Kigongo wa Shihiri. Huyo agomewe kwa ukubwa wake na kuleta kwake ushia hapa. Huyu tumgomee kweli kweli, tusizungumze naye, tusifanye lolote na yeye, tusimfanyie shughuli zake. Sawa jamani, tuko tayari kwa hilo na Mungu atatusaidia inshallah. Wa pili ni mkubwa Saidi Mkubwa. Jamani, huyu mimi ni mtoto wangu kidota, ananiumiza, lakini lazima tuwe na kitu, tuwe kitu kimoja. Tumgombee huyu, tusimshirikishe katika swali lolote. Asiwe polisi jamii tena kwetu, asiwe naibu wa sheha tena kwetu, tukamtumia tukasema tutakwenda kwa naibu wa sheha. Mtu ambaye hatutaki, mtu ambaye hataki jamii yetu, hataki Uislamu na sisi ni Waislamu, tunamwendea ni wa nini? Kuanzia leo naambia watu ambao ni polisi jamii wa Ziwani, basi wachague mtu mwingine kuwa ni kiongozi wao katika kikundi cha polisi jamii, na huyo akae tungo kama Shia. Mtu wa tatu ni Juma Ibrahim. Hatutaki kuona auza vidizi vibichi na mambo mengine katika mitaa na watu wakanunua. Tukikuona anunua na wewe tutakugomea, na wala usimwendee kwake. Sawa jamani. Mtu wa tatu, mtu wa nne ni Maalim Darur. Huyu ndiye mtu ambaye anaongoza taasisi ya Mapetu, taasisi ambayo ni muhimu kwetu, na ndiye ambaye nimeomba ridhaa yenu, tutumie majina yenu, tutoke watu wachache tupeleke majina yale ofisi ya elimu, ili tutake mtu huyu tuhamishiwe hapa na badala yake tukue mtu mwingine. Hatutaweza kukaa na mtu ambaye jamii haifahamiani naye. Sawa jamani? Haya,
Sawa.
mtu wa tano ni Hamisi Maneno.
Bwana cherehani amenyimwa.
Mtu wa tano ni Hamisi Maneno. Huyu ni mtu hatari, yeye anajifanya ni mwenyeji, kumbe ni mgeni huyu. Anawachukua wenyeji, anawaita wageni. Yeye aliyekuwa hafiki kwao mpaka avuke bahari mbili, halafu atafute tena basi aende kwao. Yeye alikuwa ni mwenyeji hapa. Mwenyeji uko kwa baba, mwenyeji hauko kwa mama. Agomewe moja kwa moja pamoja na nyumba yao, na akome kwenda watu wageni. Mgeni ni yeye, lazima tumrudishe kwao huyu kwa mkono mkubwa. Kama mama yake yupo, basi amnafi mtu huyu arudi nyumbani kwao, au ageuze dini yake aingie katika dini ya Kiislamu, tuwe pamoja nao pamoja na nyumba yao. Vinginevyo tutamhasibu yeye, tutaihasibu na nyumba yao. Sawa jamani?
Piga makofi sasa hivi.
Wa sita wengine ni Ibrahim, ni Muhammad Ibrahim. Huyu naye pia agomewe, wache kununua vilazilazi vyake na mambo mengine na kuzungumza naye katika mitaa. Huyu ni mtu hatari. Maana ya kurudi huyo jamani. Mtu wa nane na hatari ni huyu Faridi Osman Omar. Huyu ni mtu hatari, huyu ni mtu kibri, huyu ni mtu anayependa mwili. Na waomba tuigomee duka ile, asipite mtu hata kwa kuitolea macho tu hivi mara moja. Na yeyote ambaye atatokea kinyume akaondoka hapa akaenda akanunua kitu katika duka ile, basi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kisomo tulichokisoma hapa tukiwa pamoja na watoto wadogo na malaika walio hapa na viumbe vingine tusivyoviona, basi inshallah Mwenyezi Mungu amjalie mtu huyo awe ni katika kulaaniwa.
Ana halili tukenda kwa sababu kuna hatua. Asiyekuwa na maulidi tukenda kwa sababu anapiga basmala. Haya mapembe ya kutosha, lakini Uislamu wetu uwe sahihi na utulie. Jamani, tuko tayari kwa hilo?
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Mwingine ambaye tumeamua ni Rashid Abdallah Bakari Sandani. Huyu ni mtu ambaye hivi sasa kawachukua watoto wake kawapeleka kwenda kusoma Ushia. Tunamwambia huyu watoto wake watakapokuja awapeleke kwao Mbuzini, hapa wasije wakasimama. Na yeye mwenyewe twamtaka arudi kwao Mbuzini, hapa Kibao, asije kutuletea fitna. Hawa wageni wanaokuja hapa wakatuletea fitna, fitna hizi za kipumbavu, hatuwataki kabisa. Tunataka watu walio sahihi. Huyu agomewe, na yule aliyempa nyumba basi ajitahidi amuhamishe mle, akasema hali yakae, na huu ndivyo mgomo ulivyo. Mtu mwingine wa kumgomea ni huyu Mariam Hamid Amu Wawelezo. Huyu ni mke wa mwanangu huyu Heiwaka. Huyu ameleta biashara skuli, watoto wote na walimu wasinunue biashara zao. Wacha alipite sanduku lake la biashara alipeleke skuli, akakae nalo, alafu alipite tena arudi nayo nyumbani. Lakini kusiwe na mtoto yoyote wa shule akanunua biashara ile au mzee. Sawa jamani?
Hatununui tena.
Asante. Mwingine ni Ali Rashid Salim Minazini. Huyu
Nani?
si mtu wa familia sana, ni mtu wa jamii, mara nyingi anajitengatenga, lakini tuendeleeni kumtenga kwa sababu naye pia ni mtu ambaye anausapoti sana ushia. Sawa jamani? Haya, mwingine ni Sharifu Hamis Ali wasiwapa huyo Mkija. Tunamtenga rasmi kutoka leo, tunamtenga yeye na tunaitenga nyumba yao, kwa sababu mama yake yumo na hamuelezi kwa hilo, wajomba zake anao na hawamuelezi kwa hilo, ndugu zake wanao na hawawaelezi kwa hilo. Tutasalimiana na ndugu zao, tutasalimiana na mama yake, tutasalimiana na wajomba zake tutakapowakosa njiani, lakini sio kuwaendea nyumbani kwao. Sawa jamani?
Sawa.
Tayari kwa hilo?
Tuko tayari.
Mwingine ni Musaali wa Kiwakwa. Huyu maarufu anaitwa Msangunya, watu wamesema ni mtu maarufu, watu wamjue. Huyu ni mtu ambaye anakejeli. Huyu ni mtu ambaye hawezi kujikinai akajua kwamba hiki ndile hiki ni yake, yeye anachanganya changanya tu,
Ampige.
sijui kesho Mungu atamwambia nini. Huyu ni mtu ambaye tumemzungumza sana, acha kwenda kwa Shia, lakini anasema yeye lazima atakwenda, na jeuri yake yeye ni mpishi mkuu kule, apike halafu apoe ndoo ya wali. Ndoo ya wali imemsababisha yeye kuweza kuihama dini ya Kiislamu akakiachia. Tusiwe pamoja naye, na kwa sababu yeye ni baba, basi tusiwe pamoja nao na nyumba nzima, tusijuiliane tena sisi na Msangunya, tusiombane chumvi, tusalimiane ikiwezekana.
Inshallah. Inshallah.
Sawa jamani? Tuweni thabiti kwa hili.
Inshallah.
Halafu mwingine ni Salma Ibrahim ya usiku huyu, na yeye agomewe rasmi. Yeye amejifanya kwamba ni mama wa Shia. Basi kama ni mama wa Shia abakie kwenye Shia, na sisi ambao ni Waislamu tujue Mama Aisha ndiye mama yetu, na hawa Mama Aisha ndiye wanayemtukana, ndiye wanayemlaani. Kwa hivyo na yeye twasema kwamba kutoka leo hatakuwa mwenzetu, hatutamshirikisha kwa lolote katika jamii, hatutamjulia hali, hatutakwenda harusi kwake, hatutakwenda kwenye msiba wake. Jamani, mko tayari kwa hilo? Kwa huyo mama? Mama alikuwa mbaya, ni mama peke yake, ni mama wawili tu humu, hawaoni haya, hawaoni vibaya, wanakurika kwa kuambiwa leo kapika kwake, halafu kakaa bila kununua kijio siku ile, na siku ya pili pengine ataika ndoo moja ajale kesho.
Naye pia tumgomee, ingawa si mtu wa mitaani sana, lakini anahitaji kugomewa. Sawa jamani?
Sawa.
Jamani, mgomo ni mgumu, tujitahidini sana.
Dala.
Haya, mtu mwingine tuliyemsahau ni Maulidi Amur wa Kitenge. Huyu ni mkorofi. Huyu alifika kuambia wazazi wake wasilimu upya kwa sababu tu ati kaingia katika dini ya Shia, yeye akaona kwamba Shia ni dini ambayo ni sahihi, kumbe hajui kama amepotea. Anamtoa mtu katika dini, anampeleka katika dini isiyo sahihi. Jamani, watu wote wanazaliwa huwa ni Waislamu, lakini ukisikia mtu kabatizwa, basi huwa anatolewa katika Uislamu alafu anapelekwa katika ubabi. Na hawa Mashia ukisikia kwamba wanaitwa pale wakaelimishwe na wakasilimishwe, basi ujue kwamba wanawatoa katika dini ya Kiislamu na wanawapeleka katika dhehebu ambalo si zuri, yaani ukafiri. Nimeambiwa msitaje dhehebu, ni vibaya. Astaghfirullah. Mtu mwingine ambaye alikuwa na utata kidogo, lakini tutamtaja na yeye kama kweli ni thabiti, basi atakuja mbele yetu aje aseme kwamba hili swali mimi nimeliacha. Huyu ni Zaimu Abdalla Bakari, na yeye ni mkorofi huyu, anajisikia kwamba yeye ni mtu wa pande mbili, anachuma chuma huku anafanya hata kichumiwa sisi. Sisi mambo yote twayaona yanayopita, kamati yenu inaona mambo yote yanayofanyika Ziwani, jiaminini kwa hilo. Sawa jamani? Sasa la mwisho, naomba yoyote katika hawa tuliowataja ambaye atakubali kurudi katika Uislamu, basi aonane na kamati, na kamati itampokea inshallah na itamtangaza kwa watu kuondosha mgomo wake. Sawa jamani?
Sawa.
Lakini na hili litamuingiza katika mgomo yoyote ambaye tutahisi kwamba huyu katoka kwenye Uislamu anaingia katika Shia, ama kwa dhahiri au kwa kudamia damia. Sawa jamani?
Sawa.
Asante kwa hayo machache na